Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Sendiga wakati wa uzinduzi wa mpango wa usafirishaji wa dharura kwa kina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga, yaani M-Mama, kwa mkoa huo.
Matarajio yangu na matamanio yangu ni kwamba baada ya kuzindua huu mfumo nisisikie tena kifo cha mama mpaka tunakwenda kufunga mwaka, labda kiwe kile ambacho kimeshindikana kweli kweli, lakini kwa kuwa tuna wataalamu wazuri wa kutosha, nafahamu tumepata uhakika wa mfumo huu bora ambao utakwenda kurahisisha kufanya huduma. Asilimia kubwa ya vifo unaambiwa kwamba mama kachelewa kufika kwenye kituo cha afya alichotakiwa kufika, ama kachelewa kufika kwenye hospitali kubwa alipotakiwa kufika. Sababu ziko nyingi, mojawapo ya sababu kubwa ni miundombinu ya usafiri ambayo sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameenda kututatulia shida hii. Kumbe nadhani kwenye hilo kuna umuhimu hizi namba zikawa public, mpaka wanaokuja na wagonjwa wawe wana access ya kuweza kutumia hiyo namba, ili kama muuguzi kashindwa kufanya kwa muda wake siku hajajisikia tu, maana pia akawahi kumwambia si mwenyewe hapa haina hata chaja, umeme wenyewe hakuna, sikuchaji tangu jana. Tunafanyaje? Wadau, mjue pia tunahitaji power bank ili hizo chaja hizo simu ziweze kufanya kazi. Tukitaka kumbana vizuri yule mtu tunayetaka kwenda naye asitupe excuse kwamba alikuwa hana umeme. Wakati anachaji simu yake hakikisha na power bank yake anaichaji. Simu imezimika, power bank iwe inafanya kazi. Akituambia na power bank haina chaja, maana yake huyo ni anatutafuta ugomvi.
Mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Ibrahim Isaac amesema mradi huo utasaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Kufika kupata huduma katika vituo vyetu vya kutolea huduma, na ndio maana sasa tumeamua kuwashirikisha wananchi katika kuhakikisha kwamba tunaokoa wananchi. Sasa kwa mkoa wa Rukwa tumefikiwa sasa. Sasa ni jukumu letu sasa kwa baada ya hii program kuanza kuona vifo vya mama wajawazito vinashuka chini, kwa sababu hatuoni sababu yoyote. Kwanza tumewezeshwa, tumepata zaidi ya bilioni 32 kujenga miundombinu, zahanati, vituo vya afya. Tumeletewa vifaa, leo tumeletewa mama. Sasa ni kwa nini sasa mama wafariki?
Kwa upande wake, mratibu wa afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Rukwa Aisha Izina amesema mkoa huo umeingia kwenye orodha ya mikoa iliyofikiwa na mpango wa M-Mama utawezesha mfumo wa usafirishaji wa dharura kwa wajawazito na watoto wachanga.
Mkoa wetu kwa ajili ya kulitimiza hili, kwanza tulianza na vikao vya utambulisho wa mradi ambao vilifanyika katika kutambulisha mradi kwa ngazi zote, lakini pia tulifanya utambuzi kwa sababu mfumo huu utatusaidia pia kutumia wale madereva ambao wana magari binafsi. Kwa hiyo tulifanya utambuzi wa madereva ambao tunaweza tukawatumia ambao wako katika ngazi ya jamii, lakini pia tulitambua yale magari yetu ya kusafirishia wagonjwa ambayo ni mazima na yanaweza yakaanza kufanya kazi hii.
Tutahusika sisi, kazi yetu kubwa ni kupokea simu za dharura, lakini tukishapokea simu za dharura tutachukua taarifa za mgonjwa. Tukishachukua taarifa za mgonjwa tutapanga usafiri sasa. Tukishaingiza kwenye mfumo tutapanga usafiri, lakini pia tutafanya ufuatiliaji wa mgonjwa.